Mimi ni Harris Kapiga. Mimi ni Harris Kapiga. Nimegundua kuna kitu kimoja hivi maishani kwamba ukitaka kuwa mbunifu lazima uwe mdadisi kidogo kwa vitu ambavyo vinakuzunguka. Sijui kama umeshawahi kufikiri siku ya Alhamisi ilitoka wapi? Nani alikuwa kwanza kuitaja jina lake na ilikuwaje mpaka ikaitwa Alhamisi? Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2016. Karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imezindua mkakati maalum wa kudhibiti na kupunguza ajali za barabarani nchini ambao kwa kuanzia utadumu kwa muda wa miezi 6. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa na Dr. Bahem.
Utozaji wa faini kwa makosa barabarani umetajwa kuchangia kuendelea kufanyika kwa makosa hayo kutokana na baadhi ya madereva kutenda makosa kwa makusudi akijua watalipa fedha. Ili kuzuia makosa hayo yasiendelee kufanyika na kupunguza ajali za barabarani, Wizara ya Mambo ya Ndani imeanzisha mkakati maalum utakaoshughulikia makosa mbalimbali yanayochangia uwepo wa ajali, kama anavyoeleza Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni na Kamanda wa Kikosi cha Usalama Barabarani nchini Mohamed Mpinga.
Yote ambaye tutakuwa tumemkamata kwa kosa la uzembe ama ulevi atakwenda mahabusu kwa muda wa masaa 24 na baadaye tutampeleka mahakamani.
Kipimo kitakuwa kwa hiyo miezi 6 na utekelezaji unaanza mara moja. Unaanza mara moja kabisa, sio kwamba labda tumejipangia wiki fulani, hapana. Tunaanza mara moja utekelezaji wa mkakati huo.
Mkakati huo pia utahusisha kurekebisha sheria za barabarani ili ziwahusu abiria wanaotenda makosa.
Sio tu kama hujafunga mkanda tunamkamata dereva au kondakta au mwenye mabasi, mpaka na abiria. Na wewe ambaye umekaa kwenye kiti chako umesafiri hujafunga mkanda, kuanzia sasa tunaandaa, tupo katika mchakato wa haraka sana kurekebisha sheria kwa kushirikiana na sheria ya SUMATRA ili naye vile vile tuweze.